Na baada ya kubainika kasoro za kisheria katika zoezi la kuwatambua watumishi hewa, waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene amewataka watumishi wa halmashauri zote nchini walioonewa katika zoezi hilo kufika katika ofisi ya Wizara ya TAMISEMI ili kupitia upya mchakato mzima wa maamuzi yaliyofikiwa dhidi ya watumishi hao.
Waziri Simbachawene ametoa kauli hiyo jijini Arusha wakati wa ufunguzi wa mkutano wa 9 wa wadau wa mfuko wa pensheni wa LAPF, ambapo sambamba na kauli hiyo amewataka pia maafisa utumishi kote nchini katika halmashauri kuwa waadilifu wakati wakishughulikia madai ya watumishi wenzao.
Wale wote ambao wanajua wana vielelezo, wale wote wanaojua kwamba waliruhusiwa, wale wote wanaojua kwamba wamechukuliwa hatua hizo za kinidhamu kinyume na ukweli halisi wa records zilivyo, waje Wizara ya TAMISEMI. Tutashirikiana na Wizara ya Utumishi kumaliza mambo haya administratively kuliko ule mchakato wa kisheria.
Ni kazi ya kuwatia moyo wafanyakazi, hasa wale ambao ni wanachama mifuko yenu. Ni kazi ya kuanza kuwashauri wajue kwamba maisha ya kulitaya yanaanza toka siku ya kwanza ulipoajiriwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya mfuko huo Profesa Faustin Bee na mkurugenzi mkuu wa mfuko wa LAPF Eliud Sanga wanasema mfuko umekuwa na dhamira ya dhati katika kuunga mkono azma ya serikali ya awamu ya 5 ya kuwa na uchumi wa viwanda, ambapo mpaka sasa taratibu za kuanzisha mradi wa kiwanda cha kuchakata mazao ya mifugo ziko katika hatua za mwisho.
Ni matarajio ya bodi ya wadhamini kuwa mfuko utakuwa umeanza kutekeleza baadhi ya miradi hii ifikapo mwisho wa mwaka huu wa fedha. Vile vile utafiti wa miradi mingine ya viwanda unaendelea kufanyika ili kubaini maeneo mengine ya uwekezaji katika viwanda vya uzalishaji.
Mwisho wa mwaka huu, kwa maana 2016, 2020, 17, tutapata fursa kwa wote ya kuzindua kiwanda kimojawapo cha kuchakata nyama, na hivyo tunaamini itapunguza ufugaji wa mifugo isiyo na tija hapa nchini. Tuko hatua za mwisho kabisa uchambuzi na kuingia mkataba kwa ajili ya uwekezaji kwenye eneo hilo.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwenu kwa kutualika kuungana nanyi katika uzinduzi wa huduma hii muhimu ya mikopo kwa jina la Maisha Popote Loan Scheme. Na tunajivunia sana kuwa sehemu ya utoaji wa mikopo hii ambayo ni muhimu sana kwa ustawi wa jamii yetu.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.